Mtazamaji wa DSS TV, asante kwa kuwa nasi. Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu,
Subscribe akaunti yetu YouTube DSS TV Tunduma.
lakini pia usisahau kutufuatilia kwenye akaunti yetu ya Facebook DSS Habari Tunduma. Like ukurasa wetu wa Facebook DSS TV, Instagram na Twitter DSS TV Tunduma Tanzania.
DSS TV tunasema ulipo tupo.
Baada ya kukamatwa na kushikiliwa na jeshi la polisi kwa masaa 48, mbunge wa jimbo la Tunduma Mheshimiwa Frank Mwakajoka ameachiliwa huru. Shamra shamra nyingi zimeonekana kwa wafuasi wake wa Chadema wakiwa nyumbani kwake. Akizungumza na DSS TV, mbunge huyo amesema ataendelea kupigania maendeleo kwa kuwa ndiyo kazi yake. Aidha, mbunge huyo amesema haogopi kuwa ndani na ataendelea kusimamia maendeleo ya wanatunduma kwa mujibu wa sheria na taratibu za nchi. Mtazamaji wa DSS TV, kama ambavyo tuliendelea kutaarifu tangu jana kwamba mbunge wa jimbo la Tunduma Mheshimiwa Frank Mwakajoka alikuwa ndani kwa muda masaa 48 na hapa ameshatoka na yupo nyumbani kwake akiwa na wafuasi wa chama cha Chadema eneo la nyumbani kwake. Sasa naenda kuzungumza naye moja kwa moja. Mheshimiwa, kwanza pole kwa kuwa ndani.
Asante sana, asante sana.
Ndio, unajisikia baada ya kutoka?
Najisikia vizuri sana.
Ndio.
Najisikia vizuri. Yeah.
Unawaambiaje wananchi wako?
Mimi wananchi wangu nasema kwamba kwanza niwashukuru sana kwa umoja na mshikamano walioonyesha nikiwa mle ndani, kwa sababu nilikuwa ndani kwa kutekeleza majukumu yangu kama mbunge na nafikiri kwamba wameniunga mkono, wamejua nini ambacho kisababisha mimi nimekuwa ndani na tumeendelea kushirikiana nao na sasa wamenisikiliza mpaka nyumbani huku. Ninawashukuru sana kwa umoja ambao wameonyesha. Lakini kikubwa tu nataka niendelee kutoa rai kwa wananchi wangu wa mji wa Tunduma kwamba tutaendelea kuwa pamoja na nitaendelea kupigania haki za wananchi na kuendelea kusimamia haki za wananchi, na naendelea kurudia tena kwamba nyumba ambazo Mheshimiwa Waziri Mkuu alitoa siku 90 kwamba zivunjwe kwenye mji wa Tunduma, na naendelea kutoa hamasa kwamba ni vizuri serikali pia ikajua kwamba wananchi hawa kwanza waliweka madarakani serikali husika, lakini pia wajibu wa serikali ni kuhakikisha kwamba kunakuwa na ustawi wa wananchi kwenye eneo husika, na ninataka serikali ihakikishe kwamba inaleta mavalwa, wanakuja kufanya valuation ya nyumba zote kwenye mji wa Tunduma ambazo zimepigwa X ili wananchi hawa waweze kulipwa fidia zao, lakini pia wapewe viwanja. Na halitakuwa jambo la busara kabisa, na mimi kama mbunge siriafiki kabisa kwamba wananchi wangu wanaweza kuondolewa tu kwenye maeneo bila kulipwa fidia na nyumba zao zikavunjwa, kwa sababu serikali iliwapa viwanja, iliwapa ofa, imetoa hati kwenye maeneo haya. Ni vizuri serikali kafuata sheria. Kazi ya serikali sio kuvunja sheria. Kazi ya serikali ni kusimamia sheria ambazo imetunga yenyewe. Kwa hiyo tunaapa kama viongozi kuhakikisha kwamba tunazilinda sheria za nchi. Tunaapa kama viongozi kuhakikisha kwamba tunaangalia ustawi wa wananchi katika maeneo yetu. Kwa hiyo hilo ndio jukumu letu kubwa, na mimi nitaendelea kusimamia haki za wananchi na ninaendelea kuwaasa viongozi wote ambao wako katika mji wa Tunduma au katika wilaya ya Mbozi na mkoa wa Songwe. Lazima tukubaliane, utawala bora ni jambo la msingi sana. Ushirikishwaji ni jambo la msingi sana. Jambo lolote linalotokea kwenye mji wa Tunduma, yuko mwenyekiti wa halmashauri, yupo makamu mwenyekiti wa halmashauri, wako waheshimiwa madiwani, ni lazima washirikishwe kwa jambo lolote ili kutoa maamuzi kwenye mji wetu wa Tunduma.
Pengine nini hatima ya jambo hili la kamata la viongozi wa upinzani?
Jambo hili linasikitisha na kinachoonekana ni kwamba ni mpango wa serikali kukamata kamata viongozi wa upinzani, na sisi tunasema tu tutaendelea kusimamia haki kwa sababu tunakamatiwa kwa sababu ya haki, na kama tunakamatiwa kwa sababu ya haki hatutarudi nyuma, tutakuwa tunawasaliti wa Tanzania. Tutaendelea kusimamia kwa sababu tunaona kabisa serikali haitaki kufuata sheria, serikali haitaki kuhakikisha kwamba inakuwa kwenye haki. Kwa hiyo tutaendelea kusimamia sheria na tutasimamia haki, na ndio maana tunakamatwa tunaachiwa, tunakamatwa tunaachiwa. Hata tukipeleka mahakamani tutashinda kwa sababu hatuna kesi yoyote ya kujibu. Sisi tunafata yale ambayo wananchi wetu wanayafanya. Kwa hiyo tutaendelea kusimamia tu haki za wananchi na hatutarudi nyuma, tutaendelea kusimamia hayo. Hata nikikamatwa mara 10 mara 15 nitaendelea kusimamia hayo. Sasa mimi ni kiongozi wa wananchi na nimeapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba nawatumikia wananchi mwanzo mwisho.
Nikushukuru sana.
Asante sana. Asante sana.
Mtazamaji wa DSS TV, asante kwa kuwa nasi. Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu,
Subscribe akaunti yetu YouTube DSS TV Tunduma.
lakini pia usisahau kutufuatilia kwenye akaunti yetu ya Facebook DSS Habari Tunduma. Like ukurasa wetu wa Facebook DSS TV, Instagram na Twitter DSS TV Tunduma Tanzania.
DSS TV tunasema ulipo tupo.